Najaribu kidogo kama vile ambavyo wewe ambavyo nafanya, eh.
Yes.
Ukiangalia hii video ina sini tofauti kama jinsi ambavyo umezungumza, lakini pia tunasema mazingira tofauti tofauti.
Yeah.
Nikawa najaribu kufanya imagination hii mtonyo ambao umegharimu ndani.
Yeah.
Kuna sini nilikuwa najaribu kuona kama amefanya editing ya Jason Derulo pamoja na Diamond Platnumz. Nilikuwa najaribu kuona lakini bado sijaona, labda kama nitakuja kuona siku nyingine, like kama Jason alishoot huko aliko alafu ikatumiwa ikafanyiwa matakataka, labda sijajua, eh? Kwa sababu humu ndani kuna masuala pia ya asili ya Kitanzania pia, kwamba video hii imeanza kushutiwa Tanzania, eh?
Yes, ina Utanzania kwa sababu ina Umasai au unaweza nikasema ina East Africa.
Yeah.
Tukizungumzia Masai maana ni watu ambao wanaishi East Africa, sawa? Ina East Africa, lakini pia kuna sehemu kuna asili kama ya India.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeelewa? Kuna sehemu Diamond Platnumz amevaa kininja, it means hiyo ni Asia.
Iko wazi. Okay.
Umeelewa?
Noma ile.
Tukisema labda ni Asia, it means like wale Wahindi pamoja na Wajapani maybe, maana kuna kipindi kama kavaa
Wajapani pajama hivi manani fulani yale ya karate nini.
vitu kama hivyo. Alafu kwenye zile asalamu alaikum unaona mahadhi kama ya Kiarabu.
Yeah. Iko wazi.
Kwa hiyo unakuta ni ngoma fulani ambayo kweli imeteka worldwide. Yaani kila sehemu ambayo kaiimbia Komasava, sijui Umjani, umeelewa, how are you, unaona mandhari ya Kimarekani.
Yeah.
Kwa hiyo jamaa bwana, kuna Kifrens, kuna Friends mule, kuna sehemu kama kuna Eiffel Tower.
Kapiga sini kibao.
Yaani maeneo ni mengi mwanangu ambayo jamaa ameenda kushoot.
Okay. Kapiga sini kibao.
Sasa tungependa kujua calculation ya mwisho, atatuambia kwamba bwana hii video bwana imegharimu kiasi fulani. Na
Na kumvuta Jason Derulo sio jambo la mchezo, eh?
oya kati ya
Yeah, sio jambo dogo. Na kubwa zaidi kupitia Instagram ya Gerson Msigwa, akasema kwamba asante sana Diamond Platnumz kwa kufikisha Watanzania kwenye level hizi, kututambulisha kwenye dunia ya wakubwa katika muziki kama Jason Derulo kwa hii nimekuwa kubwa sana.
hey.
Akazungumza akasema, yani hapa tunachokizingatia sasa hivi, tumetangaza nchi cha kwanza, sawa, lakini pia tumenadi utalii wa Masai wetu. Kitu cha tatu tumetangaza fursa za uwekezaji. Kitu cha nne tumetangaza lugha yetu ya Kiswahili. Kitu cha tano tumewapaisha wanamuziki wa Tanzania. Kitu cha sita tumeinyosha dunia ukarimu wetu na ucha wetu na ucha Mungu I mean, eh. Kitu kingine akaja kuzungumza akasema ongezeni na wenzangu, mnaona nini kwenye hii Komasava Remix? Ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz ndani amekuweka ni kikubwa zaidi?
Mimi naona ujue hii ngoma huenda Diamond Platnumz aliichukulia as a simple kipindi inatoka labda, lakini baada ya ukubwa uliopewa na hizo challenge, watu wa kufanya challenge TikTok au wasanii wakubwa kufanya challenge, akaona no, ngoja nifanye kitu kiwe cha kitofauti.
Yeah.
Na ukweli ile video kusema ukweli ni kitofauti. Unaweza ukapita hata mwaka au miaka miwili hujaona video ya namna ile.
Okay.
Na hisi hata yeye mwenyewe kwenye video ambazo ame import more seriousness, na hisi hii ni mojawapo.
Yeah.
Ye jamaa ameua, yaani kama hujaiona hiyo video fanya uione.
Iko wazi mwanangu, au sio?
For sure.
Alright, karibu sana kwenye show mwanangu, leo ikiwa ni Furahi Day.
Yay!
Endelea kuenjoy kwamba Komasava kwenye trending sasa hivi remix pamoja na Jason Derulo. So tuna pali mpaka pale 8 kamili za mchana. Baadaye tutakuja mwenetu RDJ Babu Kiduku kupita naye kwenye session yake ya pili Komasava Remix.
Yeah, Kiduku atupe ile verse ya Jason anaimba kama sava kuna
Jason. Hey, kama Sava kuna namna fulani.
Yani ana tone fulani tofauti.